إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake Al-Usulu Thalatha ameeleza ya kwamba kuna mambo manne ambayo yanampasa kwa kila Muislamu kuyajua mambo hayo. Akataja jambo la kwanza ni jambo la ilmu, lakini jambo la pili akataja kuifanyia kazi ilmu, na jambo la tatu akataja masala ya da'watu ilayhi, kulingania katika hiyo ilmu. Lakini akataja jambo la nne akasema as-sabru ala al-adha fi, kusubiri juu ya maudhi ambayo yatakupata. Kwa kila dai ambaye anilingania da'wa ya haki, anilingania dawa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atakutana na vitu hivyo, lakini wajibu kwake yeye kusubiri, ima kusubiri katika kusoma. Kusoma ilmu ni jambo zito, ni jambo kubwa, kwa ni lazima uwe na subra ndani yake. Bila kuwa na subra utawacha kusoma ilmu ya dini ya Kiislamu. Na hivyo hivyo kufanyia kazi ilmu ni jambo zito pia, na hivyo hali kadhalika kulingania kwa njia ya ilmu au kulingania katika ilmu pia ni jambo zito. Na yote hayo akasema tufanye subra ndani yake, kwa sababu kuwaita watu na kuwaamrisha watu na kuwakataza watu kwa yale mambo ambayo wameyazoea, lazima utapata adha ya maneno na vitendo. Allah subhanahu wa ta'ala amempa taslia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kumwambia walakad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika walakad kudhibat rusulun min qablika, hakika walikadhibishwa mitume kabla yako wewe, fasabaru, wakasubiri kwa hali hiyo, ala ma kudhibu, kwa yale ambayo waliokadhibishwa, waudhu kadhalika, wakaudhiwa, hatta atahum nasruna, mpaka nusra yetu ilipowajia wao mitume, wakawa wao ni wenye kusubiri kwa adha yoyote ambayo inatokea kwa jamaa zao. Na hayo yametokea katika mitume iliyopita kabla yake Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Kumwangalia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, aliudhiwa na jamaa zake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Enyi ambao mmeamini, la takunu kalladhina adhaw Musa, msiwe kama wale ambao walimuudhi Nabii Musa, fabarra'ahu Allahu mimma qalu, Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa kwa yale ambayo waliyosema, wa kana inda Allahi wajiha, akawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye cheo. Walimuudhi Nabii Musa kwa udhia mbalimbali, mpaka siku moja wakafikia kusema kwamba Nabii Musa, kwa sababu Nabii Musa katika tabia yake alikuwa ni mtu ana haya sana, huwezi kuona viungo vyake kwa jinsi anavyovaa, na wala hapendi kukaa na watu, kujichanganya na watu. Ni mtu alikuwa na haya kusema kwake na vitendo vyake. Na pia kawaida alikuwa watu wakienda wakioga baharini, yeye alikuwa akijitenga peke yake, anaoga sehemu yake, lakini wale wengine kwa sababu wana vitendo vya kijahilia walikuwa wakioga pamoja uriana, hali ya kuwa wao wako uchi. Basi wakazua kumzulia yeye, wakasema kwa nini haoge na sisi? Lazima atakuwa huyu mtu anamshipa, atakuwa huyu mtu anabusha. Wakatangaza katika mji kwamba Nabii Musa alayhi salatu wassalam yeye anamshipa. Maneno yakatangaa. Iko siku wakaenda za ubichi kwenda kuoga. Basi wakati amejitenga, nguo zake ameziweka kwenye jiwe, lile jiwe likasombwa na maji, ikawa lile jiwe linaelekea katika sehemu wao walipo. Nabii Musa akawa analiita lile jiwe thaubi hajaru, thaubi hajaru. Hadithi katika Sahih Muslim imekuja kwa urefu kwamba nguo zangu hizi zinakwenda na jiwe. Mpaka alipokaribia kwa wale watu, wale watu wakamuona umbile lake lilivyo. Walipomuona wakatahayari. Allah subhanahu wa ta'ala ndio akasema maneno haya, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi waji'a. Aqulu ma tasma'un billah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata udhia mkubwa kwa washirikina, adha, maudhi makubwa, wa adhimu shidda, hususan idha dhahaba ila as-salah, hasa hasa mtume alayhi salatu wassalam akielekea katika sala, walikuwa wakimuudhi sana washirikina na makafiri. Wakati mwingine mtume alayhi salatu wassalam yeye anaswali, lakini kuna watu wanakuja kumwekea uchafu, mavi ya ngamia Wanamtupia juu yake. Kadhalika wamefanya vitimbwi vingi ili wapate kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka siku moja Abu Jahal anaitwa Amr ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumiyya al-Qurashi. Huyo Abu Jahal jina lake ni Amr bin Hisham. Siku moja alikuwa amekaa maskani kwa watu, akasema kesho mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiswali nitachukua jiwe kubwa kabisa, jiwe ambalo mimi kulibeba kwenyewe sitoliweza, ili akisujudi nimpige nalo la kichwa nimbonde bonde. Ilipofika ile siku, Abu Jahal ihtamala Abu Jahal alhajar, Abu Jahal akachukua jiwe akawa anamuelekea upande wake, mpaka alipokaribia, mara akawa amerudi, rangi yake ni yenye kubadilika kutokana na faza iliyompata, na jiwe akalitupa kutoka mikononi mwake. Faqala ilayhi rijalun min Quraish, wakamwambia watu katika Makuraish, faqalu ma laka ya Abal Hakam, una nini yewe Abal Hakam? Mtume kamuita Abu Jahal, lakini wale mabwana wakubwa walikuwa wakimuita Abal Hakam kwa sababu ni mzee wa hikma, ana mbinu nyingi katika kuchafua Uislamu. Kwa hiyo wao wakamuita Abal Hakam, na sisi tunamuita Abul Jahl kutokana na ujinga wake. Una nini ya Abul Hakam? Akasema kuntu ilayhi liaf'ala ma qultu lakum, nilikuwa nimesimama ili nikafanya yale ambayo niliyazungumza kwenu nyinyi, lakini falamma danautu minhu, nilipomkaribia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ardha lihi fahlun, ghafla akatokea dume la ngamia. Wallahi ma raaitu mithlahu qat, na apa kwa Allah sijawahi kumuona mfano wake hata siku moja, sijawahi kuona kitu kama hicho. Hamma bihi an yakulani, yule ngamia alitaka mimi kunimeza na kunila. Falamma dhukira dhalika ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo hilo lilipotajwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qala, Mtume akasema dhaka Jibril, huyo alikuwa ni Jibril. Walau dana la akhadhahu, lau kwamba angemkurubia basi angemshika kwa mkono wa adhabu. Abu Jahali alitaka kufanya vitendo viovu kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini akaletewa dume la ngamia ikataka kummeza, akafedheheka, akakimbia. Wenzake akamwambia una jambo gani? Akamwambia nimetokewa mimi na hilo jingamia, nataka kunila mimi. Mtume alayhi salatu wassalam alipoambiwa hicho kisa akasema dhaka Jibril, huyo alikuwa ni Jibril. Lau dana, angemkurubia, la akhadhahu, angemchukua kwa adhabu. Lakini Abu Jahali akuishia hapo, ikawa anafanya vitimbi mbalimbali, anafanya vitimbi mbalimbali mpaka siku moja akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, atuhaddiduni wa ana aktharu ahli alwad, unanipiga mkwara mimi na mimi nina watu wengi, watu wa maskani wote ni watu wangu. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia Qur'ani akamwambia, kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya, kalla, na akome, la illam yantahi, na asipokoma, lanasfa'an bin nasiya, tutazikokota tutazishika nywele zake za utosoni, nasiyatin, hizo nywele za utosoni, kadhibatin, tena huyo mtu ni muongo katika maneno yake, khati'atin, faliyad'u nadiya, faliyad'u nadiya, awaite watu wake wa maskani kama yeye kweli ana nguvu. Sanad'u zabania, na sisi tutawaita zabania. Zabania ni malaika ambao wanaokaa kule motoni, wanaolinda moto. Kwa hiyo yeye akifanya vitimbi vyake, basi tutaweza kuwaleta malaika wapambane na watu wao wa maskani. Nani zaidi, Abu Jahal na watu wake au Zabania, Malaika ambao wenye kulinda khazinatin nar, wenye kulinda moto wa jahannam. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na wakati hatuwezi tena kuendelea mbele, lakini kulikuwa na mambo marefu ambayo tulikusudia tuyaeleze, na ndani kulikuwa na faida mbalimbali ambazo nimezikusudia kuzifikisha, lakini qaddara Allah wama shaa fala, na wakati wetu umetupa mkono. Kwa hiyo tutaishia hapa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban.